Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu na wale ambao kwamba bado hamjabahatikiwa kwa Waislamu, ni matumaini yangu kwamba nyote hamjambo na ndiyo furaha kwetu. Kwanza kabisa ningependa kufahamisha lengo la mhadhara huu ni kwamba tunamtangaza Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na pia vile vile muhadhara huu uko na vipengele vingi, ikiwemo ni kuwaweka watu kitu kimoja, yani lengo ni kuweka amani, huyu asimdharau huyu wala huyu asimdharau huyu, sote Mungu wetu ni mmoja. Yani hapa ni kwamba sote ni wanadamu, aliye Muislamu ni mwanadamu na asiyekuwa Muislamu pia vile vile ni mwanadamu. Imani tu ndio ziko tofauti. Kwa hivyo hapa ni kwamba tunakuwa kitu kimoja sote, tunakuwa pamoja, watu wanaishi vizuri, wanasaidiana. Yani Muislamu aishi vizuri na asiyekuwa Muislamu, na asiyekuwa Muislamu pia aishi vizuri na Muislamu. Yani ni kwamba pia muhadhara huu hatukualika Waislamu peke yake, hata pia wale ambao kwamba sio Waislamu tunawaalika. Na pia vile vile, kabla sijaingia kwenye mada yetu, ningependa pia kuelezea Qur'ani inasema nini. Mwalimu,
Niko baba.
hebu kwanza kabisa twende katika Qur'ani sura ya 16 aya ni ya 125. Mwenyezi Mungu anatuambia nini kwenye Qur'ani?
16:125 nimefika mwalimu.
Ndiyo.
Inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na mkilipiza
Na 16:125.
waiteni. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Waiteni watu,
Waite watu.
waite watu katika njia ya Mola wako
Unaona, Qur'ani inasema kwamba yani tuwaite watu katika njia ya Mwenyezi Mungu, yani katika dini ya Mwenyezi Mungu. Endelea.
kwa hekima
Kwanza tuwaite kwa hekima
na mawaidha mema,
na mawaidha mema.
na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora,
Na kisha tunaambiwa tujadiliane nao kwa namna iliyo bora. Hivi ndivyo Qur'ani inavyofundisha, tuwaite kwa hikma, tena kwa maneno mazuri, maneno mema, yani maneno laini.
sio kwa kuwatukana wao
Kwanza Qur'ani inakataza, inasema kwamba sio kwa kuwatukana wao
au kutukana dini yao.
au kutukana dini yao. Yani hapa kwanza Qur'ani inakataza kutukana dini ya mwingine, ni makosa kwa mujibu wa Qur'ani, usitukane dini ya mwingine. Endelea.
Kwa njia hii
Kisha tunaambiwa kwa njia hii ya kutukana dini ya mtu,
huwezi kumvuta mtu.
huwezi kumvuta mtu. Haiwezekani kwamba mtu amekuja kukusikiza alafu uanze kumtukana, kweli atakuja atakusikiza? Haiwezekani. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema tujadiliane nao kwa namna iliyo bora, tunawaita, na hata ikitokea pengine kuna mjadala wa kuzungumza na kuulizana maswali, basi iwe ni kwa amani, sio kwa kutukana mtu. Unaona? Endelea.
Hakika Mola wako
Kisha Qur'ani inasema hakika Mola wako
ndiye anayemjua aliyepotea katika njia yake,
Mwenyezi Mungu ndiye anayemjua aliyepotea. Endelea. Naye
naye ndiye anayewajua walioongoka.
kisha Mwenyezi Mungu ndiye anayewajua walioongoka. Hivi ndivyo Qur'ani inavyotuambia. Haijatosha mwalimu,
Kidogo mwalimu, mzee atoke kwa kina mama huko.
Hatukumuona. Mzee, inshallah naomba kidogo uvuke ng'ambo hii. Kwa sababu hadhara zetu huwa hatuchanganyikani. Sikumuona. Inshallah tuendelee.
Ndiyo baba.
Twende katika sura Tauba. Sura ya 9 aya ya 6. Mwenyezi Mungu anatuambia nini?
9:6 inasema mwalimu, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na kama mmoja wa washirikina
Na kama mmoja wa washirikina.
akikuomba umlinde,
Sikilizeni vizuri, Qur'ani inafundisha mambo mazuri, amani tupu kabisa. Qur'ani inasema na kama mmoja, yani mtu yoyote ambaye yeye si Muislamu kiufupi, akikuomba umlinde ili asikie maneno ya Mwenyezi Mungu. Kama hapa sasa sisi Waislamu pengine yuko na wasiwasi, basi akisema jamani Waislamu, naomba munilinde hapa ili niweze kusikiza maneno ya Mwenyezi Mungu. Jukumu letu sisi ni nini kwa mujibu wa Qur'an? Endelea.
inaendelea kusema akikuomba umlinde ili asikie maneno ya Mwenyezi Mungu, basi mlinde asikie maneno ya Mwenyezi Mungu.
Basi mlinde ili asikie maneno ya Mwenyezi Mungu. Endelea.
Kisha
Mwenyezi Mungu anasema kisha,
akitoyakubali,
yani akikataa,
usimlazimishe wala usimdhuru,
Kwanza Qur'ani inasema usimlazimishe wala usimdhuru, usimfanyie ubaya wowote. Qur'ani inasema usimlazimishe wala usimdhuru. Qur'ani inasema bali, endelea.
bali mfikishe mahala pake pa amani.
Yani hata ikiwezekana mwambie bwana, wacha kwamba tumekulinda usikize maneno ya Mwenyezi Mungu kisha hukukubali, basi pia ikiwezekana umfikishe mahala pake pa amani, yani umlinde, umpeleke mpaka nyumbani. Nyumbani kwako ni hapa eh? Haya, sawa, salama kabisa, haya salama, hata kama si Muislamu. Hivi ndivyo Qur'ani inavyofundisha, yani uwafanyie watu mambo mema, na hivi ndivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoishi na watu. Yani Mtume alikuwa na tabia nzuri, mpaka kuna wengine waliingia katika Uislamu kwa sababu wameathirika na ile tabia nzuri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani tabia nzuri, ukiwa unaishi na watu vizuri, majirani zako, hata kama si Waislamu, lakini kule kuishi nao vizuri na kukaa nao kwa wema, wao wenyewe mpaka wanajiuliza kwamba huyu mtu akiwa yuko hivi, je, dini yake ikoje? Ndio pale mtu wengine huja akaamua tu akasema mimi nataka kusilimu, kuingia katika Uislamu. Kwa sababu gani? Ameona ule wema ambao kwamba unaofanya. Hata kama jirani yako pengine ni mgonjwa, unatoa pesa yako mfukoni, mpeleke hospitali, hana pesa. Jiko la jirani wako pengine halijawaka hiyo siku, mambo si mazuri mfukoni, chukua pesa mpe, pika na watoto ule. Huo ndio Uislamu, unawafanyia wema mpaka majirani zako, na hii ndio Qur'an. Mwalimu, sasa basi, ningependa, ziko aya nyingi tu, lakini ningependa sasa tuingie kwenye mada rasmi.
Niko baba,
Hapa leo ni siku ya kwanza tunamtangaza Mwenyezi Mungu mmoja, na pia vile vile tunaangalia ibada yake ya kumwabudu kwa mujibu wa kitabu, alifundisha vipi. Unaona huyu Mwenyezi Mungu mmoja ambaye sasa hivi tumetoka kumwabudu ni vipi? Qur'ani inatuambiaje mwalimu? Twende katika Qur'ani sura ya 112 aya ni ya kwanza hadi aya ya 4.
nimefika mwalimu. Sura ya 112 kwa wenye kuandika Suratul Ikhlas inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndiyo mwalimu.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo.
Sema,
Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaambiwa qul, yani sema.
sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ndiyo. Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu, yani qul huwallahu ahad, yani sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mtume anaambiwa awaambie watu kwamba Mungu ni mmoja. Endelea.
Mwenyezi Mungu tu
Kisha Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu tu, bado inaendelea kumpwekesha tu.
ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote
Ndiyo. Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote.
kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Kwanza ukiwa na tatizo lolote, wewe unatakiwa umtegemee Mwenyezi Tu. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Wewe kuwa ni Muislamu kweli, inatakikana umtegemee Mwenyezi Mungu tu. Endelea.
Inaendelea kusema Suratul Ikhlas, hakuzaa
Kisha tunaambiwa kwamba Mwenyezi Mungu hakuzaa
wala hakuzaliwa,
Kisha tunaambiwa kwamba Mwenyezi Mungu wala hakuzaliwa. Mungu hazai wala hazaliwi. Unaona kazi hiyo? Wala hazai, yani Mungu hazai wala hazaliwi. Endelea.
Wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Wala hana anayefanana naye hata mmoja. Hii ndiyo sifa ya Mwenyezi Mungu. Sasa pale tulipoambiwa kwamba tumtegemee Mwenyezi Mungu tu katika aya ya pili ya kwenye hii sura, ni kwamba wewe leo hata ukiwa mgonjwa, umeenda hospital, pengine umeona hapa bado, pengine basi inshallah unamuomba pia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakusaidia. Unasomewa kama ni Qur'an, unapata tiba nzuri ya kisunna kabisa ambayo unatumia maneno ya Mwenyezi Mungu kwa kujitibu nayo. Unaona? Na hii ndio tiba bora kabisa ambayo inaaminika isiyokuwa na shaka kabisa. Unamweka Mwenyezi Mungu mbele kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye kila kitu. Mwalimu, Haijatosha.
Niko baba.
Katika hiyo hiyo Qur'ani sura ya 10 aya ya 84 Mwenyezi Mungu anasema nini? 10 aya ya 84.
Inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndiyo.
Bismillahir rahmanir rahim.
Endelea.
Na Musa akasema,
Hapa Musa alisema, alikuwa anasema kuambia kaumu yake wale watu waliokuwa akiwalingania. Endelea.
enyi kaumu yangu,
Enyi kaumu yangu, yani enyi watu wangu.
Ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
Musa anasema kuambia watu wake, ikiwa nyinyi mumemwamini Mwenyezi Mungu, mnamwamini kweli Mwenyezi Mungu,
basi mtegemeeni yeye kama ninyi ni Waislamu kweli.
basi Unaona, mtegemeeni yeye Mwenyezi Mungu kama nyinyi ni Waislamu kweli. Kwa hivyo Muislamu wa kweli, Muislamu wa uhakika anamtegemea Mwenyezi Mungu tu basi. Huo ndio Uislamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu alipojua kwamba wanadamu ni wenye kujisahau, sababu hata Qur'ani imesema kabisa, wa khuliqa al-insanu dhaifu. Kweli kabisa mwanadamu ni dhaifu bwana. Kisha pale pale Mwenyezi Mungu akatuambia, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yani yoyote atakayekataa mambo ya Mwenyezi Mungu, akijiepusha na mambo ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anamjalia maisha yenye dhiki hapa duniani, anaishi kwenye matatizo. Matatizo hayaishi. Leo hivi, kesho mara umekuwa mgonjwa, kesho kutwa kunatokea tatizo hili, kesho hiyo nyingine tatizo hili. Kwa sababu gani? Umemwacha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo anatakiwa umtegemee Mwenyezi Mungu peke yake. Unaona, utakapomwacha Mungu tu kidogo tu, basi matatizo yanaanza, dhiki zinaanza, inakuwa ni tatizo hili mara tatizo lile. Kwa hivyo kwa mujibu wa Uislamu ni kwamba watu wamtegemee Mwenyezi Mungu tu peke yake. Mwenyezi Mungu mmoja aliumba mbingu na ardhi. Labda pengine kwa kusadikisha hili, labda tuingie katika vitabu vingine, kwa sababu kwanza Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani anatuambia nini? Maanake sisi kwenye Qur'ani tumefundishwa kwamba si Qur'ani peke yake inatakiwa tuamini, hata pia vitabu vingine tuviamini, kwa sababu manabii wote wale waliokuja tangu Mtume Muhammad, Musa huko na Nabii Nuhu huko nyuma mpaka Musa mpaka Nabii Isa ambaye wasiokuwa Waislamu anamwita Yesu, ambaye sisi tunamwita Isa, mpaka kufikia Muhammad, wote sisi tunajua imani yao ni hii moja. Kisha manabii hao waliheshimiana sana, hawakuvunjiana heshima. Kila nabii atakapokuja anasema mimi namwamini nabii yule aliyetangulia, kama kuna nabii aliyetangulia. Unaona eh? Wanapeana heshima kwa sababu wanajua wote wametoka kwa huyo huyo Mungu mmoja kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa walimwengu. Sasa Qur'an imetufundisha nini? Twende katika sura ya pili aya ya 121.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo.
Inasema wale katika ahli alkitab
Aha. Qur'ani inasema wale katika ahlul kitab
tuliowapa kitabu
tuliowapa kitabu.
Taurati,
Sikilizeni, Qur'ani inaanza kusema Taurati, Injili, Zaburi.
Injili, Zaburi, Wakakisoma kama ipasavyo kukisoma.
Qur'ani ambacho ndicho kitabu cha Mtume Muhammad kinatufahamisha ya kwamba yoyote aliyepewa Taurati, aliyepewa Injili, inakusudiwa Taurati ni Nabii Musa, Injili Nabii Isa, Zaburi Nabii Daudi. Tunaambiwa hao waliopewa vitabu hivyo wakivisoma kama ipasavyo kuvisoma. Hebu soma hapo.
Inaendelea kusema kama ipasavyo kukisoma,
Wakisoma hivyo vitabu kama ipasavyo kuvisoma,
bila ya kupotoa tafsiri yake,
Mwenyezi Mungu anasema bila ya kupotoa tafsiri yake, yani wasome kama Taurati namna ilivyoandikwa na Injili na Zaburi vile vile, wasitoe, wasiingize neno la kuongeza wala la kupunguza.
Bila ya kupotoa tafsiri yake.
Bila ya kupotoa tafsiri yake. Yani kupotoa maana yake ni kuongeza mambo yako ambayo si yale ya Mwenyezi Mungu. Endelea.
Inaendelea kusema wala kutoa hili na kutia lile,
Ndio. Wala kutoa hili na kutia lile, bimaana kwamba yani mtu aone kwamba hapa hapafai, ngoja nifute niandike hivi ama niongeze hivi. Sasa Mwenyezi Mungu amekataza, anasema waliovisoma hivi vitabu bila kupotoa tafsiri yake wala kutoa hili na kutia lile,
hao
tunaambiwa watu hao
huiamini hii Qur'ani wakasilimu.
Unaona, hao walioipewa hiyo Taurati, Injili na Zaburi huiamini hii Qur'ani wakasilimu. Ni wazi kwamba maneno yaliyoko kwenye Qur'ani hayapingani na maneno yaliyoko kwenye Taurati. Kwa sababu gani? Yote maneno hayo yanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Taurati ni kitabu kilichotoka kwa Mungu, amepewa Nabii Musa. Zaburi amepewa Nabii Daud, na pia vile vile Injili amepewa Nabii Isa kutoka kwa Mungu, na Qur'an imetoka kwa Mwenyezi Mungu pia akapewa Nabii Muhammad. Kwa hivyo kwa maneno hayo, maadamu yote yametoka kwa Mungu, basi hakuna sababu ya nabii yoyote kumpinga nabii yule wala nabii yule kumpinga nabii yule. Ndivyo ilivyo. Sasa mwalimu, hebu funga kwanza Qur'an, twende katika Injili.
Niko baba,
Injili inatuambia nini? Hebu tumwangalie huyu Nabii Isa ambaye wasiokuwa Waislamu wanamwamini kama Bwana Yesu. Bwana Yesu ni mzuri, Bwana Yesu tunamwamini. Yaani ukimwona mtu ambaye kwamba hamwamini Bwana Yesu ambaye ndiyo Nabii Isa, huyo bado Uislamu wake haujakamilika, kwa sababu Qur'ani imetuambia kwamba Nabii Isa alipewa kitabu cha Injili akawaongoza wana wa Israeli. Sasa je, Yesu naye ambaye sisi tunamwita Nabii Isa anapinga manabii ama anawakubali? Mathayo 5 mstari wa tuangalie 5:27 kama sijakosea.
5:27 inasema mwalimu,
5:17.
5:17 inasema msidhani ya kuwa
Yesu anasema msidhani ya kuwa,
nalikuja kuitangua Torati au manabii.
sikilizeni kwa makini. Yesu anasema msidhani ya kuwa nimekuja kutangua Taurati, yani kuikataa Taurati au manabii. Yesu hakuja kupinga, anakubaliana na manabii na anakubali Taurati, ijapokuwa yeye amepewa Injili, lakini kwa sababu anaheshimu Nabii Musa aliyemtangulia na anajua kitabu cha Musa kimetoka kwa Mungu, hana shaka nacho. Ndio maana akasema msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Taurati au manabii, anakusudia manabii wote.
La, sikuja kutangua,
La, sikuja kutangua mimi,
bali kuitimiliza.
Bali kutimiliza. Yani ni maana kwamba amekuja kuitilia mkazo, yani anaisupport.
Kwa maana
Kisha Yesu anasema kwa maana,
amini nawaambia,
hiyo haina shaka, anasema amini nawaambia,
mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Taurati haitaondoka,
yodi moja Yesu anasema yodi moja wala nukta moja ya Taurati haitaondoka,
hata yote itimie.
Hata yote yatimie. Hayo ni maneno ya Nabii Isa ambaye sisi wasiokuwa Waislamu wanamwamini kama Bwana Yesu. Kwa hivyo Yesu anakubaliana na maneno ya Mtume Muhammadi, ndio maana pia sisi tunamkubali Yesu.
Kwa hivyo ukimwona Muislamu anampinga Yesu, pengine hamjui Yesu vizuri. Kwa hivyo kila Muislamu inatakikana amwamini Nabii Isa ambaye ni Yesu, kwa sababu Qur'ani imemkubali, inasema pia naye ni mtume vile vile. Hivi ndivyo imani yetu inavyotuambia. Unaona eh? Mwalimu, huyo ni Yesu.
Niko baba.
Manake tunaamini kwamba Qur'ani, Mtume Muhammad. Sasa hebu angalieni, manabii wote wanafundisha neno hilo hilo moja. Mtume Muhammad amefundisha kwamba Mungu ni mmoja, unaona katika Qur'ani. Kisha je, huyu huyu Yesu alisema kwamba hapingi maneno ya manabii wengine. Je, inakuwaje hapo? Hebu tuende katika kitabu cha 17:3, Yohana 17:3.
Kitabu ni cha Yohana 17:3.
17:3 Yohana. Yesu hapo anatuambia nini?
Inasema na uzima wa milele ndio huu,
Ndiyo. Na unaona maneno yake ni mazuri kabisa. Bwana Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu, yaani pepo ya Mwenyezi Mungu, paradise ndio hii. Hii kivipi? Maliza.
wakujue wewe
Kumbe ukitaka kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu ambayo ndio paradise, kwanza wakujue wewe.
Mungu wa pekee wa kweli.
Unaona maneno yake Yesu anasema wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, bimaana kwamba Mwenyezi Mungu ni wa pekee, yani ni mmoja. Katika Qur'ani tumesoma tukakuta kwamba Mtume Muhammad amefundisha kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Kumbe Yesu naye pia anafundisha vile vile, anasema kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Endelea.
Inaendelea kusema wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
Ndiyo. Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na
na Yesu Kristo, Yesu Kristo uliye mtuma.
ndiyo mtuma. Kwa hivyo kwanza watu wamwamini kwamba Mungu ni wa pekee, ni mmoja. Kisha Yesu anasema na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo Yesu ametumwa na Mungu, ndio yale yale maneno yaliyozungumza kwenye Qur'an kwamba hao wote sisi tunawaamini. Huyu ni Bwana Yesu amefundisha kwamba Mungu ni mmoja. Sasa ili tujue kwamba manabii wote imani yao bado ni moja na wanaheshimiana na mafundisho yao ni mamoja, sisi wanadamu huku ndio tunakuwa tunabishana. Yaani hatuaminiani. Lakini manabii wenyewe ikiwa wameelewana, sisi ina haja gani tuanze kushindana? Lazima pia sisi tuangalie manabii wamefundisha nini na sisi pia tuwafuate, na hivyo ndivyo inavyotakiwa. Ndivyo inavyotakiwa kabisa. Sasa mwalimu, je, katika vitabu vingine vilivyotangulia vinafundisha kwamba Mungu ni wangapi? Twende kwa Nabii Musa. Musa naye pia anafundisha kwamba Mungu ni wangapi? Sisi pia tunamwamini vile vile. Mwalimu, Kumbukumbu la Taurati 6:4.
Niko baba. Kumbukumbu la Taurati 6:4.
Yaani mimi nawaambieni wazi kwamba Muislamu yoyote akimkataa Musa, huyo amekwenda na maji. Muislamu yoyote akimkataa Yesu, huyo bado Uislamu wake haujakamilika.
Sawa sawa.
Akimkataa Mtume Muhammad, Uislamu wake haujakamilika. Akimkataa Musa, Uislamu wake haujakamilika. Ili wewe Uislamu wako ukamilike, mkubali Musa, mkubali Yesu ambaye sisi tunamuita Nabii Isa, na umkubali Mtume Muhammad na manabii wengine wote waliotoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wote ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu. Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Huu ndio Uislamu. Endelea mwalimu.
Inasema Kumbukumbu la Taurati 6:1 6:4, samahani kidogo.
6:4. Ndio.
Inasema sikiza, sikiza e Israeli,
Unaona, huyu ni Musa. Musa amepewa kitabu cha Taurat ili alinganie Waisraeli. Anawaambia sikia, Israeli.
Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Bwana Mungu wetu, tunaambiwa Bwana ndiye mmoja. Unaona, Musa naye anakuja na mafundisho kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Mmoja.
Unaona, kama vile vile Qur'ani inavyofundisha, Yesu naye amekuja akafundisha Mungu mmoja, Musa naye amekuja akafundisha Mungu ni mmoja. Unaona? Kwa hivyo kama Mungu ni mmoja na manabii hao wote mafundisho yao ni mamoja, kwa nini sisi sote dunia nzima tusiamini kwamba Mungu ni mmoja? Kumbe manabii hawajahitilafiana. Hizi hitilafu sisi wanadamu sasa lazima tuzitafute, zimeanzia wapi, zatokea wapi? Kwa sababu leo Cha kushangaza, manabii wote wanaaminiana kwamba Mungu ni mmoja, lakini wanadamu leo tumekuwa na imani tofauti tofauti. Kwa hivyo sote inatakiwa tuwe katika imani hii moja, ndivyo inavyotakiwa. Mwalimu, endelea.
Inaendelea kusema, nawe mpende Bwana Mungu wako
Ndiyo, nawe unaona, sio wapende Bwana miungu yako wengi. Mpende Bwana Mungu wako mmoja. Endelea.
kwa moyo wako wote.
Kwanza usimpende Mungu nusu nusu. Yaani leo unampenda Mungu, unaingia msikitini unaswali, mara kesho uko kwenye kazi zako, mara unaswali ya dhuhuri, alasiri hauko, mara unaswali. Inatakiwa umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Yaani ukiswali vipindi vyote basi uviswali. Hata kama usijui kwa mahala gani, ukiona Allahu Akbar, Allahu Akbar, unaacha vitu vyako vyote, kama ni biashara unafunga, unaenda unaswali. Huko ndiko kumpenda Mwenyezi Mungu, lakini sio Allahu Akbar, Allahu Akbar, umesikia mwadhini, ngoja chwa, unacheza draft, yaani hata kwenda kuswali huende kuswali, ngoja ngoja tumalize huu mchezo, chwa, unaendelea kucheza. Hiyo haifai. Inatakiwa Allahu Akbar, Allahu Akbar, unaacha draft pale pale, hicho kikao kishakuwa haramu, unaondoka moja kwa moja unaenda kuswali. Huo ndio Uislamu. Endelea.
Inaendelea kusema, na kwa roho yako yote
Kisha Mwenyezi Mungu umpende kwa roho yako yote.
na kwa nguvu zako zote.
Na kwa nguvu zako pia, nguvu zako zitumike katika kumpenda Mwenyezi Mungu. Hapo alipotaja kwa nguvu zako ni vipi? Inawezekana huna fedha, huna chochote, lakini ukiona kazi ya Mwenyezi Mungu watu wanaifanya, kama ni vitu vya kubeba ama jambo lolote la kutumia nguvu, basi unazitumia afya zako kwa ajili ya kufanya ile kazi. Unaona, hiyo ndiyo maana yake. Endelea.
Inaendelea kusema, na maneno haya
Ndiyo. Kisha Musa anasema, na maneno haya ninayokuamuru leo
ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako.
yatakuwa katika moyo wako. Yaani maana yake kumwamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, yani ni uamini kwamba hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Na ndio haya maneno yanayozungumzwa katika Uislamu, yani maana yake ni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Ama unaweza kusema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, yani hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana yake. Na ndio maana kule katika Kumbukumbu la Taurati inasema kwamba umpende Mungu kwa nguvu zako zote, yaani upiganie mambo ya Mwenyezi Mungu, khairati nyingi uzifanye. Ndio katika Qur'an inasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Je, nikujulisheni biashara. Biashara sio kuuza matoke, tomato, viazi, nyama. Biashara ni ya Mwenyezi Mungu, yani baina yako na Mwenyezi Mungu kufanya mambo mema. Unaona? Yaani nikujulisheni biashara itakayokuokoeni na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Tu'minuna billahi wa rasuli, ni kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake.